Na kipindupindu. Takwimu za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii zimeripoti watu 250 wameugua ugonjwa wa kipindupindu na kutokea vifo vya watu 7 katika mkoa wa Dar es Salaam ndani ya siku 10. Kwa mujibu wa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid, mpaka sasa wamebaki wagonjwa 92 katika karantini maalum katika wilaya zote tatu, huku Kinondoni ikiwa na wagonjwa 65, ikifuatiwa na Ilala wagonjwa 16 na Temeke na wagonjwa 11. Mwandishi wetu Esther Bela Malisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maelezo hayo ya Dr. Rashid yanatokana na tatizo hilo kuongezeka. Maradhi hayo yameendelea kuwatia hofu wakazi wa Dar es Salaam ambapo kipindupindu kilianzia.
Kwa taarifa tulizokuwa nazo leo, wagonjwa waliopo kwenye kambi hizo ni wagonjwa kwa jiji la Dar es Salaam ni wagonjwa 92. Kupeleka timu za wataalamu kutoa mafunzo kwa watumishi wa afya. Hatua nyinginezo ni pamoja na ukaguzi wa biashara za vyakula na vinywaji, yani babalishe na mamalishe, kushirikisha idara ya maji katika kuchukua sampuli kwenye vyanzo vya maji ya bomba na visima kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kimaabara na kuimarisha ukaguzi na upimaji wa afya za wauza vyakula katika migahawa na mamalishe na babalishe.
Kama ambavyo madaktari wamekuwa wakielezea umma kuhusu njia za kujikinga na maradhi hayo, Dr. Seif ameelezea tahadhari zinazohitajika kuchukuliwa.
Kwa jiji la Dar es Salaam tunatumia vyombo vya usafiri kusafirisha wagonjwa. Ni vyema sana vyombo vya usafiri hivyo vinavyotumika kubebea wagonjwa ambao wamekuwa na dalili hizo za kuharisha au kutapika vifanyiwe usafi na kutakaswa katika kituo alichofikia mgonjwa kabla ya kuendelea na kutoa huduma kwa mtu mwingine. Maafisa afya kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa kukagua na kusimamia usafi kila kaya kila siku ili kuimarisha hali ya usafi. Kwenye mikusanyiko ya watu wengi, uuzaji wa aina yoyote ya vyakula, maji hususan yale ya viroba na matunda hautaruhusiwa.
Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na kuanza ghafla kuharisha mfululizo, kinyesi cha majimaji meupe, kutapika, kulegea mwili, kusikia kiu, midomo kukauka na kuishiwa nguvu. Kipindupindu tayari kimeenea nje ya Dar es Salaam. Tayari mkoa wa Morogoro umeathirika na kuwakumba wagonjwa 32 na kusababisha kifo cha mtu mmoja, ambapo kwa sasa kambi ya Sabasaba ina wagonjwa 15. Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.